Pita pa Bugo-Sud, wakati mkimbizi Kivumu alikuwa akijisifu na kucheza na silaha, lisasi moja ilifyatuka na kushtua wakimbizi wote, hata na Kivumu mwenyewe. Pia Marigeurita aliendelea kufuatilia Ndeko ili achilie huru wa raia wote ambao wanatekwa nyara na kundi la kijeshi lenye kuongozwa naye. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Ilikuwa furaha kubwa ndani ya jamaa ya baba Papy sababu mke wake pamoja na mtoto wake walirudi nyumbani. Pia mazungumzo matamu ya Mwalimu na Merveilles ilishimama kwa ghafla kupitia mshtuko ambao ilisikika upande wa Merveilles wakati wa mazungumzo. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani historia hii za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Karibu tufuate pamoja kipindi hiki.
Kabura, mimi nafanya tega mosheri. Mimi napiga mtoto wa mtoni risasi.
Jaribu gani?
Bana we.
Acha, subiri kwanza nitazame. Yo, ni kweli anasema mtoto wake ameguswa na risasi.
Ye Mungu we.
Bila shaka ni risasi yenye unamaliza piga sasa hivi. He, Kivumu.
Mama ye.
He, mama, angalia wakimbizi wote wanaanza kimbia.
Haikukuwa nia yangu ya kupiga risasi Kabura. Ni kwa bahati mbaya tu.
Yesu we.
Okay, kwanza naomba utoke imani mwangu sababu mimi pia nataka toka.
Bongo yako. Hautaenda fasi.
Inafaa niende jificha, nisionekane tena humu kambini.
Bongo bongo yako Kivumu.
Nataka toka.
Unataka enda wapi? Haone kama hali ni mbaya.
Hali ni mbaya na ndiyo maana mimi napaswa kimbia ili hali haijakuwa mbaya zaidi. Shida sasa sijui pa kwenda. Inafaa niende tu sababu sipendi.
Tulizana, tulizana Kivumu. Nafikiri si vizuri ukimbie, sababu ukienda hivyo watu watazania kwamba umempiga mtoto wa mtoni risasi kwa makusudi. Ndio maana unaamua kukimbia.
Sasa nifanye aje Kabura?
Acha vile.
Najua kwamba jeshi ya Bugo ama polisi wakinishika na hii silaha watanitundika hadharani. Kabura, unakubali nitundikwe kabisa?
Hapana, sio nia yangu hiyo, lakini
Lakini nini tena Kabura? Nina hofu ya maisha yangu. Ninahitaji msaada nipishe niondoke ndugu yangu.
Kivumu, unaona sasa kinyume ya kukataa kusikia shauri.
Ye baba we. Baba sikia.
Wakati wote dada yetu Mutoni alikuwa anakushauria ajili ya kuweka silaha imani mwako ukusikie.
Ye mama we.
Hivi sasa unaona matokeo yake mbaya.
Ndugu yangu, acha kunihukumu.
Unaona vrema wapi?
Unisaidie, unipe shauri, sijui nifanye nini. Ndio, sikatale kosa ni yangu Kabula.
Kwa sasa shauri sina.
Ya.
Ulipashwaga pana ile silaha ile wakati yenye Bi Marigeurita alifikaga humu mukambi kisha shambulizi.
Ya. Uko na sheria, lakini sababu ya zile habari za chuki ambazo zisambazwa kwa mitandao ajili yetu sisi wakimbizi, ndiyo maana nishikwa na woga. Hofu ya mambo yasiwe kama yale ya kwetu Irusangi, nizani ya kwamba kuwa na silaha ndio ni kujikinga, kumbe nidanganyika. Hii silaha unanizalia mchoko sasa. Mungu we.
Sisi wakimbizi wote tulikuwa na oga, ila ile oga haingetupeleka fasi.
Ya.
Ilibidi kupambana na oga ili situsukuma mu vitendo mbaya ya ujeuri sawa hii yako ya kufichika silaha muhema yako.
Mungu we. Mie ya nitapita wapi?
Unaona sasa shida. Mtoto wa mtoni yeye ule anakufa.
Ya. Bado sijaelewa Kabula. Ni kweli kabisa mtoto wa mtoni amefariki kupitia hiyo risasi?
Sijue, lakini nasikia mtoni anaendelea kulia, inawezekana alikufa.
Mungu we. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu. Kabura, Kabura, umesikia nini? Polisi inafika. Mimi nakufa Mungu we. Ilifo nikimbie.
Hautaenda fasi, hautaenda fasi, bakia hapa, bakia hapa Kivumu.
Ilifo nikimbie rafiki yangu. So niache niende. Niache niende. Acha nikimbie.
Hautaenda fasi, bongo yako.
Polisi nikamatia hapa na Kabura, acha nikimbie.
Bongo yako Kivumu, hautaenda fasi.
Acha nikimbie Kabura, acha niende.
Hautaenda, bakia, bakia. Kuma.
Ona Kambale, hapana vile.
Aya tena Mutima.
Mana yange, ifo estetiki inakuwa.
Mutima. Mbona nizanie video kusamia nifanye lakini?
Ona, usigunje ile tisi vile. Kama hatufanye hii dekoro mzuri, sare yenye itapokea vijana ya Bugo na Bamuhumuru, tutapata haya sana.
Ehe. Bon, lakini pale unasema kweli. Sasa niambie kwanza tufanye aye. Eh? Juu na mimi niko na susi moya tu. Umu mwangare. Mupendeze sana.
Kambale, nipokeze basi ile tisi nikuonyeshe kitu tunagunjaka mzuri.
Na wewe tu. Kamata.
Ona Neli, nikamatishe hivi na weye.
Karame mutima. Na unajua patiana kazi kweli.
Ona Neli, sogea nyuma. Nyorosha kule. Ejeri nyuma, sogea nyuma hivi.
Ehe, hapa ni sawa.
Gunja sasa mzuri.
Manake tu Kambale alishindwa nyorosha hapa.
Aha, okay vile.
Hapa ni sawa manake.
Pale ni sawa estetiki.
Mutima.
Sawa basi.
Weye. Unajua kama nilikuwa siwazia hata kama unajua vitu ya esthétique hivi.
Ngwiki?
Kweli? En tout cas, décoration. Uko ngufu.
Shie kwetu muhumuro. Binazaliwa mudamu.
None.
En tout cas, tuachane makazi.
Hey.
Niambie kwa Mutima. Akusa usomea kwa masomo yenye wanafundisha kisi ya kufanya decor.
Ndiyo.
Kweli? Hatuko nitikisha kabisa. Ndaanza kufanyia marketing tangia leo. Bataanza kuita kwa mafete.
Hey.
Sasa Mutima, mi niko natambia Kambari. Omwe kwetu Muhumuro batu wanafanyaka mabitu ya mzuri sawa vile hii dekoro yenye Mutima iko natufanyizia hapa. Lakini batu ya hapa Bugo banayara ndani chuki.
Bana tena nini?
Kazi yabo tu ni kusema wengine mubaya. Manake mi nilishakosa nibafanye hataye. Badistre tu basi mutupu.
Neli, bile vinatokea tena wapi? Maraba weye, hautachaka nishangaza pe.
Kukushangaza tena na nini Mutima?
Ona, tafadhali tutulizane. Tuache kwanza bila nafasi hapa saa hii tuko mukazi. Kwanza hata Neli unanikumbusha. Tuambie kwanza mzuri.
Nini tena?
Jua ni hapa jana ulisema aseme oh ni Papi ndio mwenye alifanya makaptiri ya message za chuki, akasitia kwa marezo sosio siwe nini na nini. Tuambie.
Ningeshangara ushindwe urizi.
Ah, ndiyo. Hata na mimi nilikuwa nasema ndauliza Neli. Neli, wewe tubwire neza. Juu na sie tuelewe.
Basi Mutima, Unasabu kama kale kapeti Papi.
Basi nini?
Kana kwa kana bituruturu byake kabisa. Weye pale, si unajua ngisi ule peti njo mwenye anagusaka telefone yangu na yako.
Ibi ni ibibazo pe.
Hivi alikamataka telefone ya Mutima akafanya kaptire kisha kapibrie ku marezo sosio. Batoto ya hapa Bugo. Majaribu ni majaribu kweli.
Neli, niambi kwanza Peti wapata Papi. Atatosha wapi akili ya kufanya kaptiri ya message moya? Kisha nitia kwa marezo sosio ae. Ema. Ata njo mwenye alionaka jua mbele atoke mutumbu.
Hata na mie mina shangara Kambale. Ule peti anashindaga tu iko nacheza maje mu matelefoni, ni mtoto ule.
Voilà.
Mana yanje mtoto wa wapi? Mtoto gani iko pale? Hivi munasabu kama na kanyoka ka kidogo kanakuwaka na sumu.
Unasema
Ngwiki?
Di, askari, muzingire kampi yote mzima, kusikuwa kutoka wala kuingia. Juu mimi naona hali humu inakuwa ya heka heka sana. Na nyi wa polisi mfanye msako muhema yote, mutafute silaha zote zinafichwa ndani. Ale, haraka.
Tiens, mimi nasikia kilio kule ngambo. Komanda Kalashi, tusogee kwanza ile ngambo tuangalie kako nini.
Ah bon.
Wala wao baki tu unafanya kazi yako, mimi niende angalia mie peke kule kako nini.
À vos ordres, Bi Margarita. Ale. Nyi pale. Mungu mnataenda wapi? Ale, geuka, geuka. Fata kidole mbio haraka. Mwende.
Munipishe banduku nipite. Habari gani iko huku?
Yo.
Mbona Seigneur. Mutoni, nini njo inakufikia?
Mtoto wangu Bi Margarita, angalia mtoto wangu anafariki. Jisho janje rimwe narisigaranye arapfuye.
Musoge kwa pembeni, musoge pembeni. Hapana, mtoto wako akingali mzima Mutoni. Anaonekana tu analumia sana lakini akingali mzima. Subiri kwanza. Ngoja niite munganga. Ah, telefoni nayo na plante. Oh. Allo? Allo, mbi munganga? Ndio, oui. Sikia kwanza, tuma haraka ambulance omo mukaya bakimbizi. Kuko mtoto mwenyewe anahitaji matunzo kwa haraka sana, jo analumia. Ndio, analumia na masasi, c'est très urgent vraiment.
Mwanangu jameni, sina tena baba wala mama. Nilikuwa nabaki tu na yo mtoto njo kila kitu kwangu.
Tulizana mama Mutoni, tulizana. Huu mtoto tuombe tu Mungu, kupitia wanganga anaweza kuokolewa. Usiogope, hata waganga watamshughulikia. Jikaze kwanza, unyamaze, tuelezee vilikuwa
Margarita, sijui niseme namna gani. Ni birafu Bi Margarita.
Niambie tu polepole ndasikia.
Nitokaka kwetu na mtoto wangu mzima. None rawa Jessica yendi jegeni mwana wanje arapfuye.
Da Mutoni.
Ndakuwa mgeni wa nani mimi?
Tulia, tulia, pole pole, tulia, pole mama, mtoto ayakufe ko mzima. Komando Kalash, mbona unavumbula kule?
Bi Margarita. Ndio. Tunavumbula silaha moya na inaonekana ndio, silaha moya.
Silaha? Ah.
Daire inaonekana inaweza pigiwa sai sai.
Jessica yenye ni ya mtoto ile.
Mtoto wako hayakufa, pardon Mutoni, hayakufa. Ambulance iko nafika pa sai sai. Nyamaza.
Hey.
Wanganga watamsaidia.
Mumwache, hapana kumbrutalize. Beba pole pole.
Komanda Kalash, nani tena ule?
Huyo ndio alikuta silaha mjumbake.
Ah bon?
Hapa tunambeba kituo ya polisi, tumusambisha tuambie zaidi juu ya hii.
Hizi eskalier nazo zinachokesha.
Za mrefu da depuis nilianza shukia. Sitakuwa tena nakia na maota alo mwa boutique basi. Ah. Eh? Mbona kusani mwalimu ule kwa ile ngambo? Mwalimu!
Oui, mama Papi ni wewe?
Ndio ni mie. Ngoja nivukie kule kwa ile ngambo. Ah, mwalimu.
Mama Papi, mafikiri iko mbali sana.
Haraka ya wapi? Uko nenda wapi mbio mbio hivi?
Antuka sijue kabisa. Sijue nife namna gani.
Angalia jasho ya kukatika, ngosha lowana sana na yasho. Eh? Bikwaye uko na shida mwalimu?
Maisha ya mtu iko muhatari saa hii.
Abo?
Aha.
Uko tena shida ku centre. Ile shida ya mutima ilikendelelea.
Mama Papi. Mara niko na shida saa hii. Haiko taka ku centre.
Abo?
Hapa nishachanganyikiwa sana nakosa kama nianzie wapi.
Ah, pole sana mwalimu.
Basi nishapoa.
Bilikuwa eh.
Ni birefu kabisa, ni birefu.
Nini njo ilipitikana juu kukuona mwa hii hali kabisa inaonekana kama situation ishakuwa grave sana.
Si jana usiku. Nilikuwa nishakosa usingizi. Ndio nikaita rafiki yangu mwa hivi tukaongea naye. Tukaongea kidogo tu nikasikia nalalamika.
Abo?
Ah, akalalamika sana nikashtuka kabisa.
Yes.
Apre pale. Telefoni yake tena haikupita.
Ah. Na hukupima tena muita?
Ah, nishamuita mara mingi sana mama Papi. Mi telefoni haipite mpaka saa hii. Oke telefoni yake haifungake kabisa.
Abo?
Ah, sasa nishakosa kama biko namna gani? Nakosa kama alipata shida gani? Ifike saa hii na telefoni ngali nafungiwa vile. Telefoni yake haipite. Sasa upe kama unajua très bien gisi mwingine yetu ni mwingine ya security.
Ah.
Ndio nishawaza vya mingi hapa.
Ah, mwalimu, vraiment pole sana.
Basi nishapoa.
Vraiment pole.
Nishapoa kabisa.
Hasa shida. Sijui kama nikusaidie mfason gani. Juu mimi sijui mwenye alipata shida kani nani. Mwalimu.
Bo, mama Papi. Bo siwezi kufichika kitu.
Kwa tu confiance na mimi mwalimu, niambie.
Bo, au fait, niko na shida ni Merveille.
Sule dada mwenye mlikuwa tumika naye, mwele ukansi bapatia financement.
Aha, njoo ule kabisa. Sasa kwa kusema kweli, mimi naye tushapendana.
Ah bon?
Tushapendana kabisa.
Habari mzuri ile.
Basi pole pole tu.
Hata kama haiko msituation ya hivi ndio ungepasha nipatie habari yako na Merveille.
Basi ndio shida ile kabisa. Sasa hapa nakosa kama nife namna gani? Mafikiri inakuwa mingi na shida sijue kwao. Vraiment mama Papi, siwezi kutulizana. Juu nishapenda Merveille sana tena sana kabisa. Hapa tu susi yangu ni muone. Nijue basi hali yake. Sijue kanife namna gani.
Sasa hapa shida mwalimu. Niko na gisi gari yangu iko na pani.
Iko na pani hata?
Ndio.
Tangu siku gani?
Tangu juzi.
Oh la la.
Ingekuwa iko tembea mzuri. Kama sisi tunaenda mtafuta na wewe.
Si ndio kweli ile.
Sasa mwalimu, niambie, eske haujua hata mtu mmoja mwenye alikuwa shakania Merveille? Mwenye iko na mshambulia hivi?
Mama Papi. Kwa gizi mimi najua Merveille. Hakuwa na shida na mtu. Niko nawazia akose kakake Kipasi.
Kipasi? Kipasi gani ule?
Si ule karateka. Merveille niambia kaseme kakake Kipasi hapendake nimsogelee.
Mama kumbe Merveille dada yake na Kipasi.
Ndio.
Matata hii.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Vidonda vya ndani ama traumatisme inampelekea mkimbizi Kivumu kujuta kisha kufanya ajali ya kumfyatulia lisasi mtoto wa mwenzake mkimbizi kambini. Je, kisha kufuatilia hali ya mwenendo ya mkimbizi Kivumu, wewe binafsi uligundua ni nini zaidi na msukuma kuficha silaha? Binti Neli ambaye anaendelea kutenda vitendo ama kunena maneno isiyoeleweka, ni nini unaweza kushauria ambao unaweza kumponya vidonda vyake vya ndani ili arudilie maisha ya kawaida?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.